Naitwa Madam Rosalina Mtumbuka, ni mwalimu mkuu wa shule ya awali na msingi Paradise Mission. Niko hapa kuwatakia heri ya mwaka mpya wazazi wote na walezi wetu wote wa mwaka 2025. Karibuni sana Paradise Mission, na kama tunavyojua kwamba siku ya leo tumefungua shule na kwa mujibu wa Wizara ya Elimu wameweka siku 195 kwa ajili ya mtoto kujifunza na kufundishaji pia. Kwa hiyo ninakusii wewe mzazi umfikishe mtoto mapema afike ili apate huduma bora. Lakini hii pia inasaidia mikakati yote iliyowekwa ya kitaaluma kufanyika kwa wakati ili kuongeza na kuboresha zaidi ili mwaka huu tuwe na matokeo ya A, zile A za 50/50. Tunapenda kuwasihi wazazi na walezi wetu kutoa ada kwa wakati ili kuhakikisha kwamba huduma hii ya ufundishaji na ujifunzaji inafanyika kwa wakati na kutoa alama nzuri zaidi kwa watoto wetu. Karibuni sana. Tunapenda pia kuwakaribisha, usaili unaendelea kwa darasa la kwanza, darasa la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Lakini pia bila kusahau watoto wetu wadogo kabisa wa baby pamoja na pre-unit. Paradise Mission tunakupenda, njoo ujionee mabadiliko 2025. Tumejibadilisha katika maeneo mengi, tumebadilisha maeneo mengi sana ya kitaaluma, kwenye mazingira na kila kitu. Kwa hiyo hili mikakati hii iende kwa wakati. Tunakuomba wewe ndugu mzazi na mlezi ufanikishe kumleta mtoto wako ili ujionee huduma bora na tofauti ya tunayotoa hapa Paradise Mission. Kwetu sisi elimu ni huduma, utoaji wa elimu ni huduma. Kwa hiyo njoo tukuhudumie, njoo mzazi kutoka pande zote za Tanzania, tunawakaribisha. Na pia tunawashukuru wazazi ambao tayari wameshachukua fursa na wameshawaleta watoto wao, wamefika hapa na zoezi zima la ujifunzaji na ufundishaji linaendelea. Paradise Mission tunakutakia kila la heri kwa mwaka huu wa 2025. Ila mlete mtoto kwa wakati na ujionee tofauti wa 2025 hapa Paradise Mission. Paradise Mission tunasema elimu yetu ni fahari ya taifa letu. Njoo wewe, njoo yule, njoo tujionee ufahari wa Paradise Mission. Karibuni, asanteni sana.